Akina mama viongozi wamekuja hapa kusaidia sisi watu ya Budalangi. Na mnajua nimekuwa hapa mara kadhaa tukiongea maneno ya kushika serikali mkono, sio? Na tumeelewana kwamba sisi wakati hii tunatembea na kiongozi ambaye anatembea na sisi, na huyo kiongozi si mwingine ni Daktari William Samoei Ruto. So.
Hapa ni Budalangi. Mumeamua ni nini? Ni two term. Hapa ni tuendelee ama tusiendelee? Unajua hapa Budalangi ikiamua mambo, Kenya lazima isikie. Budalangi ikiamua mambo, Kenya ifanye namna gani? Kwani watu ya Budalangi ndio wanazuia maji. Mtashindwa na maneno kufukuza hao wakabila? Wakabila waende wasiende? Mimi jana nimeona eti kwamba kuna kiongozi bado anataka tena kurudi kutawala Kenya. Hiyo itawezekana kweli? Ati wewe unaenda retire alafu baadaye tena unataka kuomba kazi. Hao watu washindwe ama wasishindwe? Waende wasiende? Waende kabisa.
Kuna waangwana wamezoea tabia mbaya. Wewe umekuwa kiongozi, wewe ndio ulisign sheria ya kusema ukiwa rais, ukistaafu enda nyumbani upate mali ya kuishi kukula huko. Wewe unagaidi ile amri ulitoa mwenyewe, ukatia sahihi, unaingia kwa siasa. Tunaambia yule ambaye alitoka kama rais akae nyumbani akule mali yake, awachane kwa urengo wa siasa. Sasa jana anatupatia lecture sisi, anatuambia kwamba yeye hako na nguvu ya kurudi kwa siasa. Hiyo ni kugaidi katiba. Tunataka ukae huko nyumbani, tulia na wacha kuharibu nchi ya Kenya. Awachie sisi ambao alituacha kwa uwanja, na akitaka matope ya siasa, basi tutamwambia yale makosa alifanya akiwa rais. Tuweze kufungua hiyo kipengo ambacho alikuwa rais akafanya ugaidi mbaya, turudishe yeye hapo ndani, so that we now face the reality. Wacha kutumia katiba, immunity inakufungulia hii, alafu na ugaidi hiyo ambayo katiba inakupatia.
Kama kuna rais kando na maendeleo ambaye ameshuka mpaka kwa vijiji akisaidia wamama, si mwingine ni William Samoei Ruto. Jana nimemsikia huyu muungwana anaitwa Uhuru Kenyatta. Unajua Uhuru Kenyatta akiongea anajidai kwamba yeye ni malaika, na sisi tulimuona kwa miaka yake 5. Jana alisema eti wale watu wana support William Ruto eti sijui wameongozwa na matumbo yao. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe kwanza ni product ya tumbo, kwa sababu baba yako Jomo Kenyatta alinyakua mashamba yote Kenya nzima. Kabla hujatuambia mambo ya tumbo, regesha mashamba ya Wakenya ambayo babako alinyakua. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Alafu anatuambia, anatusomesha, anatusomea eti anasema demokrasia hii ilifanya watu wengine wakauliwa. Mimi nataka nimwambie Uhuru Kenyatta, wakati unaongea wale watu ambao wameuliwa kwa sababu ya demokrasia, sema kina Tom Mboya ambaye babako aliua. Nitoboe ama nisitoboe? Sema kina Eric Kodhek ambayo babako aliua. Nitoboe ama nisitoboe? Atuelezee kabla hajatupatia lecture, atuambie Chris Msando aliuliwa na nani, ndio atupatie hiyo lecture. Niseme nisiseme? Bana, achane na William Ruto afanye kazi yake, si ndio?
Kwamba sisi hatutaki fitina ya watu waliostaafu. Ukiweka majembe kwa store, huwezi rudi kwa kijana yako anapotaka kupata mtoto, unaangalia kwa dirisha. Halo! Timu ni mbili, eh? Timu ya United Confusion, eh? Ambaye kochi yake ni mstaafu Uhuru Kenyatta, na timu ya pili ni timu Broadbased, timu ya Maendeleo. Golikipa wa timu ya Maendeleo ni Gladys Wanga, nambari 2 anacheza Emmanuel Wangwe, nambari 3 anacheza Nyakundi, nambari 4 Faruku Kibet, nambari 5 Wanjala Budalangi. Nyinyi muko tayari tusaidie William Samoei Ruto 2027 na 2032 arudishe mkono?
Nyinyi mnajua rais anapigiwa kelele sana sasa kwa sababu amesema Kenya lazima ikuwe sawa.
Kuna watu wa kabila wanampigia kelele wakiongozwa na yule wa minyoo, yule tumbo imeanguka, huyo si mnamjua, ule mtu sura mbaya ambaye tulifukuza kwa bunge. Ati anajaribu kutisha rais, anasema oh, sijui hakuna ama ile, aende asiende. Ile watu ya ambaye, na nimependa vile nabii anawaita, wanaitwa United Confused Opposition. Kuna kura yao hapa Busia, ati wanakimbia kimbia. Juzi wamekuja hapa Busia town, wanakimbia kimbia masaa mawili, wanasema basi Busia imesema one term. Hebu Busia zungumza nione. Ni wakati huu, wakati wa broad base, ndio sauti ya Busia imeanza kusikizwa. Ndio rais amesema mambo ya mtu wa Busia akitoka Nairobi anakaa karibu masaa 24 ndiye afike hapa nyumbani. Hiyo ni maneno tunataka tuweke kwa historia. Ndio maana rais amesema lazima, kama vile sehemu zingine wanatumia mabarabara kubwa kwenda makwao, hata mtoto wa Busia apande juu ya barabara ya ghorofa akuje naye mpaka hapa Busia. Mambo ya kilimo pia iwekwe mbele. Hii irrigation scheme ambayo imekuwa ikitusumbua hapa miaka mingi, wananchi wa Budalangi mvua ikinyesha wanajua mafuriko inakuja. Hiyo ni maneno tunaweka katika kaburi la sahau. Ile dikes ambayo imekuwa ikizungumziwa miaka mingi, rais amepanga vizuri na anahakikisha kwamba hapa Budalangi vijana pia waweze kupona kama vijana wa Kenya ingine, kina mama wapate chakula mzuri kwa bei ambayo inayofaa. Kwa hivyo mimi ningependa kuwaomba nyinyi wananchi wa hapa Budalangi, tafadhali tushikane pamoja, tutembee na nyinyi ndani ya hii timu ya broad base, tusongeshe Kenya yetu mbele bila kutishatishwa na kuambiwa ati lazima uende upigie magoti watu fulani ndio ukue kitu katika taifa la Kenya. Jambo lingine, wana wa Ingo, muko ama hamuko? Kina mama, nani aliwadanganya nyinyi hamwezi kuzaa marais kama wamama wengine? Mnaweza ama hamwezi? Ningependa kuwaambia vizuri, jamii ya Mulembe, nyinyi mjipange vizuri, muko na nafasi ya kutosha ya kutengeneza kiongozi rais ambaye anakuja awe ni mtoto wa kutoka hapa Ingo pia. Maneno hii ya sarakasi kidogo kidogo, msidanganywe. Muko na viongozi wenu ambayo wamekaa na wanajua Kenya ni lini. Huyu Moses Masika Wetangula kwa sasa ndiyo spika wa bunge, ameshikana na viongozi wengine wote wa taifa letu la Kenya, akina Oparanya. Huyu Raphael Wanjala amekaa bunge mwaka mingi, ukiona yeye yako ndani ya broad base anajua vile Kenya iko. Mambo ya kununuliwa brokers, vijana wadogo ambaye hata hawajui wapi ni wapi, wameingia bunge kupitia jana, ati sasa wanajifanya wamejua Kenya yote na ni wafanyikazi tu ya Uhuru Kenyatta. Hiyo ni njia ya kupotezwa. Mimi nawaambia kama mnataka kuonja hii kiti ya rais, kaeni na hawa viongozi wenu wakongwe ambao wanajua Kenya, wanajulikana Kenya mzima, wapate urafiki. Tumalizie William Ruto hii yake ya 2027 hii ambayo inakuja. Mwana wa Ingo, mwana wefwe pia yeye akalie.
Na yule mwingine nilimwona ambaye anaitwa Rigathi Gachagua akisema atafundisha William Ruto maneno ya siasa. Sasa nyinyi, huyu Rigathi Gachagua, huyu mtu hata kwanza mdomo yake vile ni chafu, anaweza ongea maneno ya William Ruto? Huyu William Ruto amekuwa mbunge kwa miaka 15. William Ruto amekuwa mbunge miaka 15. Amekuwa waziri, amekuwa deputy president miaka 10, amekuwa rais. Huyu Rigathi Gachagua amekuwa mbunge term moja, amekuwa deputy president term nusu. Sasa unashindana na mtu kama William Ruto, mtu ambaye ako na akili.
Asante sana.
Iko viongozi katika Kenya hii walipewa nafasi wafanye kazi yao wakashindwa. Wakati wameona Mheshimiwa William Samoei Ruto anachapa kazi, wameanza kulialia, wameanza kubweka bweka. Mimi nakuambia wewe Uhuru Muigai wa Kenyatta, wewe ulikuwa na kitu inaitwa Big Four agenda, mnaikumbuka? Ulisema unataka housing, ukasema unataka food security, ukasema unataka manufacturing na ukasema unataka universal health. Hizo zote zilikushinda.
Wewe mambo yako ya affordable housing au kujenga nyumba hata moja, uliweka makaratasi, muda wako miaka 10 ikaisha, ukaenda nyumbani. Mheshimiwa William Samoei Ruto ameingia, mambo yako ya affordable housing yenye ulishindwa, sasa nyumba zinajengwa kila sehemu ya Kenya. Yeye ni mshenzi, si mshenzi? Si alishindwa? Wakati ya mambo ya food security, wewe ulikuwa unachukua pesa, unapea watu wanashaga unga, ati wapunguze bei, wanakula pesa, bei ya unga ikaenda juu, karibu Wakenya wakufe na njaa. Mheshimiwa William Samoei Ruto amekuja, amesema hapeani pesa kwa wakora, yeye anapewa wakulima pesa. Mbolea imetoka 7,000 imefika shilingi 2,500. Sasa Kenya tuko na mahindi, tuko na chakula ya kutosha. Wewe ulishindwa, kaa kando uonyeshwe vile kazi inafanywa. Si namna hiyo? Wewe Uhuru ulisema ajenda yako ni manufacturing. Hakuna kiwanda hata moja ulianzisha. Ulikuja hapa Webuye ukanunua Webuye Pan Paper. Tunajua wewe ulishikana na Rai mkachukua Webuye Pan Paper, ilikuwa na value ya 15 billion, mkanunua na shilingi milioni 9, milioni 900. Wewe Uhuru ni mkora, ni mtapeli. Ukafunga kiwanda yetu ya Webuye Pan Paper, ukafunga Nzoia Sugar, ukafunga Mumias Sugar. Sasa William Samoei Ruto amekuja na ajenda yake ya manufacturing. Nzoia inafanya kazi, Mumias inafanya kazi, na hata hapa Busia wameweka EPZ kubwa kabisa, iko hapa inaendelea. Katika kila county wameweka industrial and aggregation park ambayo itasaidia wakulima kufanya value addition na manufacturing. Hivyo ndio kazi inafanywa, si ile uzembe na upuzi wewe ulifanya ukiwa rais.